From them.
Na kwingineko, milio ya risasi inazidi kusikika katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, huku pande hasimu za kijeshi zikiendelea kupigana. Kufikia sasa takriban watu 185 wameripotiwa kuuawa huku zaidi ya 1800 wakijeruhiwa. Haya yanajiri huku waziri wa masuala ya kigeni wa Marekani Antony Blinken akizungumza na kamanda wa vikosi vya wanajeshi wa Sudan Abdel Fattah al-Burhan na kamanda wa vikosi vya RSF Mohamed Hamdan Dagalo. Blinken aliwasisitizia haja ya kusitisha mapigano.
With regard to Sudan, look, I'm limited in terms of the details and what I can get into from here, but I can confirm that yesterday we had an American diplomatic convoy that was fired on. All of our people are safe and unharmed. But this action was reckless, it was irresponsible, and of course unsafe. This morning I made calls to Generals Burhan and Hemedti, urging them to agree to a 24-hour ceasefire to allow Sudanese to safely reunite with their families and to obtain desperately needed relief supplies.
Polisi katika kituo cha polisi cha